Moja kati ya kauli ambayo imefanya Harmonize atoe baadhi ya siri ambazo huenda mashabiki wengi walikuwa wazifahamu ni hii ambayo Rayvanny ameweza kuizungumza. Tunafahamu kwa sasa vita imekuwa kubwa sana. Rayvanny alisema kwamba alizungumzia kuhusiana na kuvunja mikataba pale kwenye record label ya WCB, na Rayvanny akawa amesema kwamba you paid Wasafi 600 million, yani milioni 600, umelia kwenye media zote mzee. In case you don't know, I paid Wasafi 1.3 billion, yani amelipa bilioni 1.3. Ukihisi naongeza sifuri, fatilia na nenda Basata ukaulize. Afu akauliza umeona wapi mimi nimeongea? Money is nothing to me, kikubwa heshima ndio kitu ninachokithamini. Ukiona siku nimeongea ujue nimekosewa heshima to the maximum, si ndio? Hii ni moja kati ya kauli ambayo Rayvanny amezungumza kwamba yeye kalipa bilioni 1.3. Sasa kama Harmonize anajiona ni msanii mkubwa, yeye alilipa tu milioni 600 na akaongea kwenye mitandao. Sasa hii kauli bana imesababisha Harmonize pia na yeye azungumze hili swala kwa sababu hajakaa kinyonge. Yani wanasema bana, ili bifu la sasa hivi vita hii inahitaji sana usiwe mpole kwenye maneno. Harmonize naye akaamua kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tunafahamu kwa sasa Rayvanny kafungua record label yake ambayo inafahamika kama Next Level, na wengi wanafahamu hivyo kwamba hiyo ni lebo ya Rayvanny na Rayvanny kamsaini msanii mmoja ambaye anafahamika kama Mac Voice. Sasa hapa Harmonize kaamua kuiba siri, katuibia siri na kapasuka, akasema kile ambacho kinaendelea. Akasema why you hate on me so bad bro, you made everyone to see my tunakumbuka lile sakata la Paula na Kajala na vitu kama hivyo. So Rayvanny tunakumbuka alivujisha baadhi ya video za utupu za Harmonize. Akasema ulitaka nijiue and I'm still here, usinichukie, huenda Mungu ameniweka kwa ajili yako, uendelee kuwa inspired. Come to my house, I will show you how to get money to pay your label so you can get really your label and stop kissing. Yani kama atamuonyesha namna ya kupata pesa na kuilipia lebo yake na vitu kama hivyo, lakini pia atamsaidia kuacha kuendelea kumwabudu Diamond Platnumz ambaye yeye hapa amemuita Asaki, yani kama vile anamsujudia, umenielewa bana. Akasema you still under label. Sasa hiki ndo ambacho kimenifanya mimi nikutengenezea hii story, ni kwamba Harmonize amesema kwamba Rayvanny bado yuko chini ya label, so don't talk to me, I'm so far away for you. You can even tell when I date Big Mama you always go for daughters. Si ndio bana? Anasema kwamba yeye wakati ana date na mama mtu ambaye ni Kajala, yeye alienda pia kwa mtoto. Hasa hapa Harmonize anajaribu kuwaambia nini mashabiki wa Rayvanny ni kwamba makubaliano huenda ya Rayvanny kuondoka kwenye record label ya WCB sio yale ambayo tunayaona sisi huku kwa nje. Ni kama Rayvanny bado yupo chini ya lebo ya WCB, na ndio maana hapa Harmonize amesema aende akamsaidie, akamuonyeshe namna ya kupata hizo pesa, namna ya kutengeneza pesa kwa ajili ya lebo yake na aweze kujisimamia na asimsujudie Asaki wa Tandale. Yeye anamuita hivyo, ingawa sisi tunafahamu hapa anamzungumzia nani, ni Diamond Platnumz. So tunafahamu hii vita imekuwa ni kubwa sana na hizi siri zinazidi kusambaa. Unajua, yani huyu anazungumza hiki, yule anazungumza hiki. Mara ya mwisho tumeona namna ambavyo Rayvanny amezungumzia kuhusiana na Harmonize kutaka kumpeleka afungwe miaka 30. Alikuwa anaonekana Harmonize anaenda hadi kwa wakili na nini, anasumbua ili tu Rayvanny aweze kufungwa. Lakini pia Rayvanny amezungumzia kwamba Harmonize alikuwa ni mshikaji wake, anamchukulia kama mwana na vitu kama hivyo, lakini kilichotokea ni kwamba Harmonize ni kama kamsaliti hivi Rayvanny. Sasa hizi siri zimekuwa nzito sana. Sisi tunafahamu kwamba Rayvanny hayupo chini ya record label ya WCB, lakini hapa Harmonize anatuonyesha kile ambacho kinaendelea ni kwamba Rayvanny yupo chini ya lebo ya WCB. Ukweli ni upi kuhusiana na kile ambacho Rayvanny amekisema kwamba yeye kalipa pesa yani zaidi ya bilioni 1.3 ndizo ambazo amezilipa ili kuweza kujiachia pale kwenye Record label ya WCB. Na Harmonize anatudhihirishia kwamba Rayvanny hajaondoka kwenye record label ya WCB, bado yuko chini ya record label ya WCB. Kipi ni kipi? Nini hasa ambacho kinaendelea? Ni kweli Rayvanny kalipa hizo pesa, kalipa kiasi cha bilioni hizo 1.3, kwa sababu tumeona kila mmoja amekuwa akizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kuhusiana na namna ambavyo hawa wasanii wamekuwa wakizungumza, namna ambavyo wamekuwa wakitupiana haya maneno, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kufuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Harmonize kuanzisha swala la mapiano, unajua watu wanaimba pombe, na akawa anazungumzia wimbo wake wa Teacher Konde jinsi ambavyo umefanya vizuri, na mule ndani hajaimba kuhusiana na pombe, anasema kwamba wimbo wake huo unapigwa paka kwenye mashule na vitu kama hivyo. So niambie hapo maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuzungumzwa hapa na Harmonize, lakini pia Rayvanny. Wote hawa wamezungumza katika upande zao, yani kila mmoja amezungumza kile ambacho anakiamini na kila mmoja ametoa siri yake. Rayvanny amezungumza kuhusiana na kulipa bilioni 1.3, Harmonize yeye kulipa 600 tu hizo, kaongea kwenye media zote na vitu kama hivyo. So Rayvanny ameamua kupasuka, lakini Harmonize naye pia ameamua kuonyesha kwamba mimi sio mnyonge bana, wewe upo chini ya lebo, si ndio? Kwa kila mmoja ameendelea kusema kile ambacho anaamini kiko sahihi na anaamini kitamuweka huru kwa mashabiki zake. Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia
Life and a job, you understand? Like, but at the same time, I had to enjoy as well. So this one is not just a show for me. It's like the part of enjoyment that I'm doing after working hard all the year. I've been making hits after hits, hits after hits all year. This one is so special. I want to turn up as well. I just want to feel how my fans feel. You understand? I just want to feel this. I just want to share the same energy with the crowd. So this one's going to be special.
Okay, jamani, nafikiri mmemsikia Harmonize mwenyewe kama tembo kasema wewe ni nani? Lakini Harmonize, umewabariki mashabiki zako na ngoma kali sana, alafu back to back. Yo, yani
Yeah, it's been a crazy year. It's been a crazy year, back to back hit song.
Really, and by the way, siku ya jana mwishoni mwishoni hapo ulitutolea video ya mwenyewe. Ile ngoma ina ujumbe mzito sana. Hivi wakati umeandika ulikuwa kwenye situation gani?
No matter what I'm going through, no matter what I'm facing, no matter what, I cannot forget where it came from. You understand? Every single lyric you hear in a Mwenyewe song is a true story of me. And I know that my life, my story life is going to inspire a lot of people, you understand? And that's why I'm doing it. That's why I'm open. That's why I'm not even feeling shy, like to tell people, to tell the world where I came from, you understand? Like, nimezaliwa hapa, nikawa hivi. So I'm just trying to push your energy.